Naam, tupo katika eneo hili la Ngoitokitok ndani ya bonde hili la Kreta lililopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumeamua kufika hapa kuangalia ni kwa namna gani mchana huo unakuwaje, na bahati nzuri tumekuta magari ni mengi kweli kweli, watu wakipata lunch hapa, lakini wakionyesha kutokuwa na wasiwasi wa aina yoyote. How do you feel to have your lunch at this very area?
Very special. Yeah, it's a beautiful place.
For your lunch?
Yeah. Yeah.
Where are you from?
Canada.
Oh, Canada. Ottawa, Canada. That's your capital city, Ottawa.
Ottawa.
Are you from Ottawa or another city?
Vancouver.
Vancouver. Oh, so great to meet a person from Vancouver. Vancouver is so popular. Why?
Oh, it's beautiful as well. It's like Africa, but different. Beautiful. Yeah.
Okay. What is so special in Vancouver?
It has beautiful mountains. Yeah, scenery.
Okay. Send a message to your friend in Vancouver that I am getting my best lunch in the Ngorongoro Crater.
Okay. Everybody must come. It's such a beautiful place. Africa is wonderful.
And this is Ngorongoro.
Yeah, this is a special place as well.
Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Kwema?
Kwema sana.
Hii setup kwanza wageni wanaizungumziaje? Kwa sababu ni ya kijanja kweli kweli.
Hii setup kama unavyoona ni setup ambayo ina kila kitu. Imeshiba.
Can I serve you a glass of wine? Sure.
Na glasi ziko.
You're welcome. Welcome. This is a wine. To the Switzerland. It's a good experience.
No.
Can I also serve you a wine?
I don't drink wine, but You, no.
You don't drink? Okay. But let me continue.
Yeah.
I do. Let me save myself. Ndani ya bonde la Kreta na hapa ni Ngoitokitok, tunakula na kunywa, na pengine huu ndio ukarimu ambao unawafanya wageni waje katika ardhi ya Tanzania, na hii ni wine kidogo. Mwanangu, mzigo kweli umetulia.
Kama unavyofahamu, wageni ni wengi na wote tumeshuhudia hivyo, lakini tunataka kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya wingi wa wageni katika kutoa huduma zetu. Na wengi ambao nimeweza kuzungumza nao leo wanasema tunafanya vizuri. Ni maeneo machache ambayo wameomba kuboresha, mfano ni kama hili eneo ambalo unaliona hapa la picnic site, wameomba tuongeze haya magogo kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini kwa maana ya mapokezi, ukarimu, uharaka wa kutoa huduma wamefurahishwa nao, na pia wanaendelea kutusii kwamba tuendelee kujitahidi kutoa huduma bora kadri tunavyoendelea kupata wageni. So nimefurahishwa na feedback ya namna hiyo, na tunaendelea kujizatiti na kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma ambazo tunatoa.
Kweli tunasikia amani na pia tunafurahia kwamba rais wetu alipambana kwa ajili ya Royal Tours na tunaona ongezeko la wageni kwa wingi na tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia.
Huduma zikoje?
Kwa kweli tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwani wamekuwa wakiwa na ushirikiano mkubwa tangu kabla ya season. Tulifanya vikao mbalimbali na wao tukaangalia changamoto na kweli wamedhibiti changamoto nyingi, na pale popote mtu anapopata tatizo lolote au anapohitaji msaada kutoka ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, hawakawii kutusaidia. Wamejipanga vizuri na kwa kweli hata kuhusu breakdowns tunaona wanatuma misaada, vyoo viko safi, wameongeza huduma ya vyoo. Sasa hivi idadi ya wageni hata wakiingia 30 kwa pamoja wanaopata huduma kwenye hizi facilities zote ziko vizuri na ni safi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.